Mratibu wa Bonde la Ufa George Natembea ametoa onyo kali kwa watakaokaidi agizo la kutotoka nje kuanzia saa 1 usiku. Natembeya amesema kuwa watakaopatikana nje watakamatwa na kuwekwa seli kwa kukiuka agizo la Rais. Tunaungana naye Evans Asiba kwa mengi zaidi. Evans Asiba, wananchi, hii kauli ya kwamba wasipofuata agizo hili watatiwa ndani, wananchi wamepokea vipi taarifa hii?
Naam, Rashid, tumeweza tu kuzungumza na baadhi ya wakazi hapa Nakuru. Wengi wanachukulia tukio hili, tuseme kwamba usemi huo kwa njia nzuri, wakisema kwamba ni njia moja tu ambayo taifa limeweza kuweka kupitia kwa rais kwamba kumeweka mikakati ya kuweza kuhakikisha kwamba viini hivi au virusi hivi vya korona havitaweza kusambaa kote nchini, na wote wamechukulia kwa njia nzuri, isipokuwa ni kwamba kulingana na mratibu wa bonde hili la Ufa Bwana George Natembea ni kwamba iwapo kuna yeyote atakayepatikana kuanzia saa 12 dakika 59 akiwa barabarani, basi atalazimika kulala pale pale atakapokuwa, na wengine pia wale watakaokuwa wamekaidi, pengine tuseme kwamba watapelekwa katika vituo vya polisi ambapo itawalazimu kulazima mahali pale kukesha mahali pale hadi kesho watakapoachiliwa na kuendelea na safari zao. Vile vile pia wale wa masafa marefu, niseme kuondoka kutoka Nairobi au Mombasa, masafa marefu kutoka wakielekea maeneo tofauti tofauti, pia wamekanywa wakaonywa kutotembea masaa hayo. Ikifika saa 1 kamili hakutakuwa na kuzungumza lolote wala kusema ulipokuwa ukienda pale, utaweza tu kuzuiliwa na kuweka mahali hadi hapo kesho. Na katika taarifa zingine ambazo ameweza kudhibitisha ni kwamba kuna mwanamke mmoja wa umri wa miaka niseme kwamba 20 hadi 25 ameweza kujitoa uhai hii leo usiku wa kuamkia hii leo kwa njia tatanishi. Huyu ni mwenye uraia wa taifa la niseme kwamba Afrika Kusini, South Africa ukipenda katika lugha ya Kimombo. Ni kwamba mwanamke huyu aliweza kuwasili tarehe 25 katika taifa hili na akaweza kuweka katika quarantine katika eneo la Kiti hapa mjini Nakuru, akihofia kulingana na ile sheria iliyokuwa imewekwa kwamba yeyote anayeingia taifa hili aweze kuwekwa mahali kwa njia ya lazima au yeye mwenyewe hadi siku 14 ziweze kukamilika ndipo atakapoachiliwa. Lakini taarifa ni kwamba mwanamke huyu aliweza kujitoa uhai wake usiku wa kuamkia leo. Ni mwanamke ambaye anaaminika kwamba alifika tarehe 25 katika eneo la Naivasha na kisha baadaye mahudumu wa afya akaanza kumchukua kwake kumleta mahali hapa Nakuru katika chuo cha mafunzo cha anuai kinachojulikana kwa jina Kiti, ambapo alikuwa akiwekwa katika karantini ile ya lazima kwa siku 14 akaweza kujitoa uhai. Na tunavyozungumza ni kwamba mwili wake umeweza kuondolewa mahali pale na kupelekwa katika hospitali ya chumba cha kuhifadhi mili cha hospitali ya rufaa Nakuru, ambapo na mwili ule umewekwa pale ukisubiria pengine kuthibitisha pengine ni njia gani aliweza kujitoa uhai wake, iwapo alijitoa kwa kujidunga visu au kwa kujitia kitanzi. Yote bado haijabainishwa vizuri, kwani kulingana na mratibu wa bonde la Ufa George Natembea ni kwamba kuna ishara zile za kuweza kujidunga visu na pia kujitia kitanzi, na ameweza kuomba wakazi, kuna zile niseme kwamba kanda zinazozunguka zikionekana mwanamke yule akiweza kukejeliwa na kulewa alikokuwa amepelekwa na wakazi wa hapa Nakuru wakimuita kwa jina Corona. Hiyo ni kulingana na taarifa zilizo ambazo tumezipata kwa George Natembea, akiwaonya Wakenya kwamba maradhi kama hayo si maradhi ya kukejeli wenzao, si maradhi ya kuweza kuita wenzao majina kama hayo, akiwataka tu wote kuvumiliana na wote kuelewa kwamba inaweza kupata mtu yeyote pasipo kuchagua dini wala unakotoka. Ni taarifa ambayo tutaweza kutengeneza taarifa zetu za hapo baadaye kumjuza mtazamaji wetu pengine ni lipi litakalojiri, na pia itakapotimia saa 1 kamili sisi tutasalia katika mji huu kuweza kujua pengine niseme kwamba sheria hiyo ya rais itaweza kutimizwa vipi na kujua iwapo wataweza kusalia nyumbani wale watakao kuwa mjini katika masaa hayo, basi ni hatua zipi zitakazochukuliwa. Yote tisa ni kusubiria mwendo wa saa 1 hapo jioni kuweza kujua ni vipi itakazotimizwa. Kazi kwako Rashid, lango jina Evans Asiba.
Naam, yakini utaipata saa 1 wakati Wakenya wanatekeleza agizo la kutotoka nje hadi saa 11 asubuhi.